Mambo matano muhimu yanayomtambulisha mtu kuwa yuko hai kiroho au amekufa kiroho. Haya ni mambo ya muhimu sana sana sana, na ukitaka ujue ya kwamba upo hai kiroho au umekufa kiroho, basi jipime kwa mambo haya. Jambo la kwanza ambalo ni jambo la muhimu, ni lazima uamini ya kwamba Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa ulimwengu. Lazima uamini kwamba Kristo ni mwana wa Mungu ambaye katika yeye kuna tumaini la maisha ya pili baada haya. Kama hujaamini kwamba Yesu Kristo anaweza mambo yote, anaweza kutusaidia na kututetea, basi wewe umekufa kiroho na hauna safari ya moja kwa moja ya kiimani. Sawa na maandiko kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kama unaamini ya kwamba Yesu Kristo ni njia, Yesu Kristo anajitosheleza kuwa mwokozi wa maisha yetu, basi wewe una safari ya kwenda mbinguni. Lakini haishii hapa. Baada ya kuamini kwamba Yesu Kristo ndiye mwokozi wa ulimwengu, jambo la pili ni lazima ubatizwe. Kama hujabatizwa una shaka kwenye safari ya kuelekea mbinguni. Ni lazima ubatizwe. Ukishaamini, lazima jambo la pili ubatizwe. Marko sura 16 mstari wa 16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo kubatizwa kunakuja baada ya kuamini. Na ili uweze kuamini ni lazima utubu dhambi zako, ni lazima uungame makosa yako, ni lazima uiache dhambi. Maandiko yanasema kwamba anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo kama bado unaendelea kutenda dhambi, manake una shaka safari ya kuelekea mbinguni. Ni lazima uiache dhambi kabisa na uamini, kisha baada ya kuamini ubatizwe. Kwa nini tunabatizwa? Tunabatizwa ili kuishiriki mauti ya Yesu Kristo pale msalabani, maana Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Kwa hiyo tunapobatizwa tunaungana na mauti ya Yesu Kristo pale msalabani na kuitimiza haki yote. Ni kwamba tunaiua miili itendao dhambi, tunaua mwili uharibikao, kisha baada hapo tunavikwa mwili mpya kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amebatizwa katika imani, tunaamini ya kwamba ameua mwili utendao dhambi, amefufuka na mwili mpya, ameinuka na mwili mpya. Ni kwamba ameua mwili utendao dhambi wa kawaida, amezaliwa kwa mwili mwingine, kwa mwili ambao hauharibiki, kwa mwili wa imani. Na ndio maana imani inatuambia kwamba tuna haja kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili sio unarudi kwenye tumbo la mama yako unazaliwa tena, bali pale ambapo unabatizwa unapata nafasi ya kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya imani. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 3 na kuendelea, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Mstari wa 5, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa utukufu wake. Kwa hiyo tunatambua kwamba tutaunganika na Kristo kwa namna ya kufufuka kwake. Ni kwamba siku moja baada ya maisha haya tuna uhakika wa maisha mengine kupitia njia ya imani na kubatizwa. Kwa hiyo lazima uamini. Jambo la pili ni lazima ubatizwe. Jitizame, kama hujabatizwa una shaka ya safari ya kuelekea mbinguni. Ulipoamini ni vizuri utamani kubatizwa. Utakapobatizwa utakuwa sasa umeanza kukidhi vigezo vinavyoweza vikafaa katika imani. Ijapokuwa katika imani kumekuwa kuna changamoto ya kuamini ubatizo upi ambao ni sahihi kati ya ubatizo wa maji mengi na ubatizo wa maji machache. Biblia Takatifu haituelezi kwa habari ya ubatizo wa maji machache, bali tunaona zaidi kwa ubatizo wa maji mengi, hasa ikizungumzia mito na maeneo tofauti tofauti ambayo kwa hayo tunaona ni ubatizo wa maji mengi. Kwa maandiko matakatifu na kwa tafsiri ya maana ya kubatizwa, basi ubatizo ulio sahihi ni ubatizo wa maji mengi. Maana sahihi ya kubatizwa ni kuzamisha. Kwa hiyo kama kuna hali ya kuzamisha, manake kuna utele wa maji. Lakini pia maandiko matakatifu yanasema, kwa kukazia jambo hili, kitabu Cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 37. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru ile gari isimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kwa hiyo utagundua kwamba kama kulikuwa kuna hali ya kuteremka, basi maji yalikuwa na hali ya utele, manake hakuna maji yanaweza kukaa katika hali ya uchache ikiwa yako kwenye hali ya mteremko. Jambo la pili ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa mtu mwenye safari ya kuelekea mbinguni lazima abatizwe kwa huo. Biblia ilianza kuyasema maneno haya kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ubatizo muhimu sana baada ya kuamini. Ni ubatizo ambao tunaamini katika huo tunaweza tukapata mahusiano mazuri na Mungu. Lakini pia maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 5 ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kwa hiyo kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Unaweza kujiuliza kubatizwa kwa Roho Mtakatifu kupoje? Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni hali ya Roho ya Mungu kukaa ndani yako na kukuongoza na kutenda kazi ndani ya mwili wako. Ni hali ya kujawa na nguvu ya Mungu ambayo katika hiyo inafanya maamuzi pamoja na wewe. Watu ambao wamebatizwa na Roho Mtakatifu ni kwamba hawawezi kufanya maamuzi yao peke yao, ni mpaka Roho ya Mungu iwaongoze na kuwafundisha. Kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvingamua na kuvielewa wenyewe, ni mpaka Roho ambayo iko ndani yetu, ambayo tumeibatizwa kwa kumpokea Bwana Yesu Kristo, tumebatizwa kwa kuipokea hiyo Roho ndio inaweza kutusaidia na kutushauri na kutuongoza na kutufundisha. Kwa hiyo ni lazima Roho Mtakatifu akae ndani yetu, na Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu ana matendo yake, ana ishara zake. Ili kulielewa somo hili la Roho Mtakatifu na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, tafuta somo ambalo niliwahi litoa linalozungumzia Roho Mtakatifu. Utaelewa mambo mengi kuhusiana na jambo hilo. Jambo lingine ambalo pia ni la msingi, ambalo ni la nne, ni kumfanyia Mungu wa kweli ibada. Yaani kama umfanyii Mungu wa kweli ibada, manake safari ya kuelekea mbinguni wewe kwako huenda ikawa na mtihani. Na ndio maana utaona ya kwamba hata kama majengo hayatakuwepo, hata kama mazingira hayatakuwepo, lazima mioyo yetu ifanye ibada. Lazima mioyo yetu iwe na hali ya kumtafuta Mungu kila itwapo leo. Lazima umfanyie Mungu ibada, lazima uende kwenye nyumba za ibada, lazima utenge muda wa ibada wa kwako mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ukiona moyo wako ni moyo wa ibada, ukiona moyo wako unaugua kukosa ibada, ukiona moyo wako unatamani kufanya ibada, basi ujue ndani yako una vitu vya kimungu. Ujue ndani yako Mungu anakuita. Kuna mtu mwingine huenda sio mtu wa ibada, yuko kwenye mazingira ambayo pengine ni magumu ya kupata ibada, lakini atatafuta ibada mpaka ataipata. Wengine wanaingia hata kwa njia online wanatafuta ibada, wengine wanatafuta kwa namna yote ile. Kuna baadhi ya nchi kufanya ibada ya Mungu wa kweli, kufanya ibada kwa imani ya Yesu Kristo ni mtihani, lakini watu wanajitahidi. Sehemu zingine, baadhi ya nchi zimekuwa na shida, watumishi wa kweli wa Mungu wamekuwa ni wachache, neno la Mungu limekuwa halipatikani, lakini unasikia mtu ndani kuna furukuta, anatamani kile itwapo leo akue kiroho, aongezeke kiroho. Ukiona una hali hiyo, ujue Mungu ameweka mbegu ndani yako na ujue una safari ya kuelekea mbinguni. Na ndio maana unapokosa chakula cha kiroho unasikia kuugua, unasikia kuumia. Kwa hiyo katika mambo ya kiibada pia kuna kusoma neno, kuna maombi, kuna kumtolea Mungu sadaka, kuna kulipa zaka. Kulipa zaka ni muhimu sana kwa mtu ambaye unaenda mbinguni, ni lazima ulipe zaka. Jambo hili naomba utafakari na ulifikirie. Ni lazima kulipa zaka kwa ajili ya maisha yako ya kiroho. Maandiko yanasema kwamba toeni zaka kamili mbele zangu, ghalani pangu, ili kiwemo chakula. Lakini pia maandiko yanatuambia kwamba tunapomlipia Mungu zaka na kutoa sadaka, tunajiwekea hazina mbinguni ambako hakuna wevi wala kutu wala kuharibika hakuna huko. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya kiibada. Kwa hiyo lazima ushiriki ibada kwa namna yote ile, na ibada ambayo unatakiwa ushiriki ni ibada ya Mungu wa kweli, Yehova Yawe. Lazima ushiriki ibada ya kweli ya Mungu mtakatifu anayetenda kuliko fahamu zetu. Kuna watu wanashiriki ibada za miungu, za mizimu, za kiganga, za kichawi, za kimapepo, za kifrimason, lakini hizo ibada sio ibada za Mungu wa kweli. Lazima ushiriki ibada ya Mungu wa kweli. Yohana Mtakatifu sura 15 mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo utatambua ya kwamba tukikaa ndani ya Yesu Kristo, tukikaa kwenye ibada, tukiwa na mahusiano na Mungu, Mungu anatujibu mahitaji yetu. Lakini pia ni vizuri kupata nafasi ya kushiriki meza ya Bwana au chakula cha Bwana. Maana maandiko yanatuambia kwamba tufanye hivyo kwa ajili ya ukumbusho wa safari ya kuelekea mbinguni, kwa ajili ya ukumbusho wa Yesu Kristo, sawa na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 24. Jambo la mwisho ambalo pia ni muhimu kwa mtu ambaye ana safari ya kuelekea mbinguni, ni lazima uwasaidie wengine. Ni lazima uguswe na maisha ya watu wengine. Yesu mwenyewe alikuja kwa ajili ya sisi wengine, hakuja kwa ajili yake mwenyewe. Lakini pia maandiko matakatifu yanatuambia kwa habari ya mambo haya kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 25 mstari wa 43, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Kwa hiyo utatambua ya kwamba ni muhimu sana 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 kugusa maisha ya watu wengine, kuwaona yatima, kuwaona wajane, wahitaji, kufanya mambo ambayo Mungu katika hayo unaugusa moyo wake. Tafsiri ya sadaka ni kutoa pasipo kutegemea malipo. Tafsiri ya kugusa watu wengine ni kutoa bila kutegemea kusifiwa, watu wakuone, watu wakutizame. Huko ndiko kumpendeza Mungu, huko ndiko kuishi maisha ya kumfurahisha Mungu. Na katika hilo utaona Mungu anakuinua, utaona Mungu anakuwezesha zaidi, Mungu anakuinua zaidi. Angalia watu wenye moyo wa kugusa maisha ya watu, hawajawahi pungukiwa. Angalia wale watu ambao huwaga wanaona kwamba sisi ni sisi, mimi ni mimi, mimi ni mimi na ndugu zangu, maisha yao mara nyingi unakuta yako namna ile ile. Angalia watu ambao wanagusa maisha ya watu, watu wanaofanya kwa ajili ya Mungu, watu wanaofanya kwa ajili ya kutanguliza ufalme wa mbinguni, mara zote huwa wanazidishiwa. Na ndio maana maandiko yanatutia nguvu ya kwamba tutangulize kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote tutazidishiwa. Haya ni baadhi ya mambo, sio yote, ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza kukuonyesha kwamba una safari ya kuelekea mbinguni, sio umefika. Ili kufika ni lazima kuchuchumalia taji la uzima, ni lazima kuachana na maisha ya giza, kuishi maisha ya utakatifu. Kwa hiyo safari bado inaendelea. Wito wa Mungu unaweza ukatuita muda wowote, mwana wa Mungu anaweza kaja muda wowote, saa yoyote. Ni vizuri kuyaandaa maisha yetu, ni vizuri kuwa tayari muda wote kwa kuishi maisha kumpendeza Mungu. Lakini pia pale ambapo unaona kwamba umeenda kinyume na makusudi ya Mungu, ni vizuri kurejea kwa njia ya msamaha, kwa njia ya toba, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akubariki. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa niliyekuwa pamoja na wewe katika neno la siku ya leo. Ninaamini Mungu amekuhudumia na amekubariki. Huenda umebarikiwa na ujumbe huu, unatamani na kutumia ujumbe kila ninapotoa. Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Mwombezi. Huko utakuta mahubiri na maombi mengi nayotoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.